Pita. Pita. Kuna mkubwa kesho anapita hapa. Kwa hiyo ile sisi hapo kiongozi sawa? Naleta masiara na sheria. Wewe pita. Nimekwambia pita. Wewe unafanya nini hapa? Si nimekwambia uondoke? Eh? Mshenzi wewe. Unashindana mimi? Hujui kama mimi ni Kofi Tajirumanya? Mimi ni mkubwa. Shindana mimi?
Nashindwa kuelewa, sijui nani amewasha jiko. Maana hata nilivyotoka mlango nilikuwa nimewacha wazi. Nashangaa umefungwa. Kutakuwa kuna tatizo humu ndani.
Hebu kelele wewe. Kutakuwa kuna tatizo gani zaidi ya wewe tuliyekuacha humu ndani? Yaani unashindwa kukaa humu na kufanya vitu vya maana, unabaki kusoma soma mavitabu yako ambayo hayana maana. Sikiliza ndugu yangu Bruno. Mimi naona kama unataka kunirudisha nyuma. Kama ulikuwa hutaki kuja kuishi na mimi hapa, ni bora ungesema mapema kuliko hivi unavyonifanyia.
Shemeji, uko sawa lakini unajua kama kuna kitu unaweza kuniambia.
Mimi naona huyu hata kula hataki. Sasa sikiliza. Mimi nitaandaa chakula changu na mpenzi wangu tu.
Babe, unatakiwa kukaa naye na uzungumze. Inawezekana kuna kitu.
I had planned kabla sijaanza kazi ndani ya hizi siku tatu tufurahi pamoja, lakini naona huyu hataki huyu.
Unajua mimi? Sasa nataka nionyeshe kwamba nimekufunzi katika nafasi ya jeshi. Kaeni hivyo hivyo mnione. Ili mnijue mimi ni nani. Nani? Wananiteka! Wajomba! Wajomba! Natekwa kubwa, natekwa kubwa, nisaidieni. Natekwa. Wale pale nikamjia waenda kuniua. Jeshi wenyewe wananiteka jamani. Mnanijua? Ninyi mnanijua mimi? Mnaweza kuniteka? Mkuu wangu wa kazi kanifundisha mambo mengi sana.
Kwani mimi nina nini? Haya yote yanayoendelea ni miujiza au ndoto? Haiwezekani. Hii sio ndoto. Ni dhahiri humu ndani kuna miujiza. Acha ninyamaze na yeye ajionee. Shikamoo mama.
Vipi, unaionaje nyumba? Iko safi?
Ndiyo, nimeiona mama, iko vyema.
Mbona unaongea kwa unyonge? Upo sawa?
Amna, nipo sawa, ni sauti tu kidogo nimebana na mafua kwa ajili ya vumbi ambalo nimelipata jana wakati tunashusha mabegi.
Tafuta dawa za mafua unywe, ila utulie na wewe huko, sio uanze mambo yako, sawa? Kaka yako amekuchukua, baada ya muda atakutafutia shughuli ya kufanya na wewe ujitegemee, sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Huyo mwenzako yuko wapi?
Kaka yupo jikoni anapika.
Haya, nitampigia baadaye. Kwa heri.
Sawa.
Nuru? Nuru? Natalia yuko wapi?
Atakuwa nje anacheza.
Mara ngapi nimekuambia mtoto asiende kucheza nje peke yake?
Alikuwa anacheza hapa madam, mimi kaenda jikoni.
Okay, nenda kamfuate, niwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Leo naona umedoji mazoezi Nyamboto.
I was enjoying my new bed. Pole, nimedoji.
Kawaida yako kudoji hasa mambo ya msingi. Naona unahamia kwa Brown bado tu kuhamishia vitu vyako vyote.
Kama umejua tumeshapanga hivyo, katoto yupo hapo.
She's playing outside.
Mati jamani, unajua kabisa mwanao alivyomtundu. Unamwacha acheze mbali.
Kwa hiyo leo unajua kulea kuliko mimi.
Jamani, sijaenda huko.
Haya, mwanao huyu hapa. Make it quick, nataka kwenda kazini.
Shikamoo mama.
Marahaba. Unajua zimebaki siku chache ifike siku yako ya kuzaliwa.
Ndiyo mama, nitakata keki shule.
Basi jiandae, nitakuja na baba tupange kwa ajili ya pati yako mwanangu. Sawa?
Sawa mama.
Haya, mpe mami Mati simu.
Go wash your hands. Nimesikia mnapanga kwamba unakuja kumchukua mfanye party wapi?
Najua kusoma hadithi ni tiba ambayo inaweza ikakufanya ukafocus na kuachana na mambo mengine, lakini kwako naona imekuwa tofauti. Hebu kuwa wazi au ujaribu kuachana na ajenda, ubadilishe, uachane na hizi ajenda za kutisha. Maana kwa vituko ulivyonifanyia ndani ya siku mbili, nahisi kama ni mwaka mzima. Hebu kuwa wazi, kama unahisi una dalili zozote za ule ugonjwa wako unataka kukurudia, niambie ili tuweze kumuona daktari.
Nyumba yako ndio ina shida na sio mimi. Na sio mimi.
Hebu kelele wewe. Kukufanya rafiki ndo unataka kunizoea, si ndio? Tunaanza kujibishana sasa.
Baba Natalia ameshakuelewa. Si unakumbuka tulichoongea?
Ananiudhi huyu.
Ameshakuelewa, msamehe.
Yaani mimi sitaki kuwa hivi. Ila unaniudhi Bruno.
Shemeji, twende tukale.
Akale amepika?
Twende. Twende kabisa.
Baby, unaona sasa amesusa kula.
Ameshiba huyu. Anavyopenda kula huyu asuse.
Haya, karibu tule, japo sijapika mimi.
Asante.
Nimewambieni mimi. Kuna jambo halipo sawa.
Ezaya.
Naam mkuu. Naam mkuu.
Sisi tunatoka. Umwangalie huyu asije akachoma nyumba moto.
Sawa mkuu. Inaonekana haupo sawa.
Ni kweli. Kuna kitu kinanitatiza sana kwenye hii nyumba. Nashindwa kuelewa.
Ni kitu gani? Pengine naweza kuwa na msaada wa kusaidia kutatua.
Hivi vitu ambavyo vinaendelea kutokea humu ndani. Sielewi. Kwani ulikuwa pale mezani?
Hapana. Kwani vipi?
Bro alipika chakula chake na kukitenga mezani. Afu akaniita tukaongea. Ulivyokaribia muda wa kula, tunakuja pale hakuna chakula.
Sasa kimeenda wapi? Hata kama ni mwizi, sasa huyo ni mwizi wa aina gani? Yaani ale chakula, afunike, aache hotipoti hapo hapo kama zilivyo. Ah.
Habari yako?
Salama madam.
Jana kuna vitu vya ajabu sana vimetokea hapa. Naomba ukiwa hapa wewe unaangalia. Nimekuta mambo ya ajabu kwenye gari yangu.
Kwenye gari yako?
Yes. Naomba isijirudie tena.
Sawa.